Kituo hiki kimeshuhudia wamiliki hao wa viwanda vidogo mkoani Njombe wakitoa kilio hicho mbele ya bodi ya mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara, wakati bodi hiyo ikiwa katika mkutano na wanufaika wa mpango huo.
Unakopa uende ukalete upate pesa urejeshe. Marejesho yale umeme unakatika masaa 5. Masaa 5 huo ni mkate kweli? Unajikuta unamwaga. Umeweka keki kwenye oven na umeme umekatika masaa 7 unamwaga.
Toka tarehe 7 ninaposema mwezi huu sijafanya kazi kwa sababu ya umeme. Napata shida sana kwa sababu ya umeme. Naishi hapa kwa kweli.
Baadhi ya wajumbe wa bodi hiyo akiwemo Haji Janabi, mkurugenzi wa sera na mipango Wizara ya Nishati, wameahidi kushughulikia tatizo la kukatika kwa umeme mkoani hapa kwa kile walichodai kuwa zama za uchumi wa kati zinatakiwa kuwa na umeme wa kutosha.
Lakini nichukue hatua hiyo kwa awali kwa ajili ya kumake sure kwamba wenzetu hawa hawapati matatizo ya kinishati, na tunaamini kwa kutumia ofisi yetu ya mkoa wa Njombe itaweza kutatua hilo tatizo la hili.
Ujumbe wa bodi pia umewatembelea baadhi ya wanufaika wa Mkurabita waliopiga hatua kiuchumi kwa kuanzisha viwanda pamoja na kutembelea kituo cha pamoja cha biashara halmashauri ya mji wa Njombe.
Zamani kwa mfano kwenye urasimishaji biashara watu walikuwa wanalazimika waende huku waende ofisi kibao, lakini serikali yenu kupitia Mkurabita ikaamua kujenga kituo cha urasimishaji biashara. Kwenye kituo hicho unapata huduma zote. Unapata benki ziko hapo, unapata leseni hapo, unasajili BRELA hapo, unapata mtu wa SIDO hapo, mtu wa TRA hapo, kila kitu kinakuwa. Kwa hiyo uhangaiki, tunajali muda wa mfanyabiashara wetu. Kwa hiyo tusidanganyane, sasa waongo hao wataka ulipe kodi, hapana. Faida.
Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.